Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Ruth David Vuli, naishi Mto wa Mbu. Nimekuja leo hii kushuhudia matendo makuu ya Bwana juu ya mtoto wangu ambaye alikuwa anasumbuliwa na magonjwa.
Ndio, karibu. Alikuwa mgonjwa.
Alikuwa anaumwa na kichwa sana, kikaa kimepona kabisa.
Ndio.
Ikawa imebaki shida ya kizunguzungu, kichefuchefu na kujisikia vibaya. Kwa hiyo madaktari wakawa wamempima, wakapima vile vipimo vya moyo, ECG, echo, wakafanya CT scan ya kichwa. Mara ya mwisho kabisa wakafanya kile kipimo kikubwa cha MRI. Wakasema kwamba hayo matatizo yanasababishwa na mishipa ya kichwani haipitishi damu vizuri. Akawa amepewa dawa lakini haikusaidia. Daktari akasema kwamba huyu mtoto apelekwe KCMC kwenye kitengo kile cha ENT kule ambako anatibu. Akasema inawezekana ana shida labda ya masikio yanasumbuaga kizunguzungu hicho na kichefuchefu. Basi nikaa nimempakia akiwa na kizunguzungu kikali na kichefuchefu. Lakini wakati wote huo nikaa kwa kweli kama mzazi nilianza kukata tamaa, maana yuko form 2 na shule ilikuwa imeshafunguliwa, ameshindwa kwenda shule, yuko nyumbani tu.
Ndio.
Akawa na imani sasa.
Ndio.
Kwa sababu mimi kama mzazi wakati mwingine namwambia sasa mwanangu itakuwaje, maana uko form 2 mitihani utafanyaje? Akanambia mama, umesahau mtumishi alisemaje? Kumbuka ile ibada ya tarehe 26 mwezi wa 12. Kumbuka ile ibada ya tarehe 1 mwezi wa kwanza tulitamkiwa baraka. Alafu wakati wa yani akishapata nafuu kidogo anasimama anaanza kuongea kama wewe mtumishi unavyoongea kwamba ni baraka, ni neema na nini. Kwa hiyo siku hiyo sasa alivyokuwa anaenda Moshi, alivyofika Arusha, alivyofika pale stendi pale, jamani Mungu wa hii madhabahu ni mkubwa. Alivyofika pale stendi, wakati anashusha mizigo kwenye kosa ili aweze kuweka mahali ili ndugu yangu amchukue sasa kesho yake waende KCMC. Wakati anatembea hivi, ile imani yake ilimsaidia. Wakati anatembea alishangaa, alikuja mtu akamgusa hapa mgongoni pap. Alivyomgusa akageuka, hakumjua yule mtu, alikuwa ni kijana anasema, akamchekea. Sasa akawa anashangaa huyu mtu ni nani? Alivyomchekea akamwambia umepona. Baada ya kumwambia umepona, akawa sasa anachanganyikiwa hajui nini cha kufanya, akaenda haraka haraka akatupa mizigo, akarudi pale haraka haraka ili kuangalia kama yule mtu atamuona. Hakumuona. Ndo akanipigia simu akanambia, mama, kitu cha ajabu, madhabahu imetenda kitu. Nikamwambia kitu gani? Akasema mama, wewe si ulikuwa na wasiwasi na mimi kwamba nitaponaje, itakuwaje? Sasa leo Mungu wa Vuka Yordani amenigusa, na toka alivyomgusa huo muda kizunguzungu kikaisha, kichefuchefu kikaisha, na kesho yake hakwenda tena KCMC. Kwa hiyo kuanzia hiyo ilikuwa tarehe 18 mwezi wa kwanza. Kuanzia hiyo tarehe hajai kuumwa kabisa. Na nilienda kushuhudia juzi Jumamosi iliyopita, kulikuwa ni siku ya kuona wazazi. Nimefika ni mzima, hakuna kizunguzungu, hakuna kichefuchefu, hakuna kichwa, anaendelea vizuri kabisa.
Kwa hiyo anaendelea vizuri na somo. Mungu awabariki.
Na walivyofika tu siku ya pili walifanya mtihani, amefanya vizuri sana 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 sana.
Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Amen.
Na hata ndoto anazoota sasa hivi ni za ushindi, za mafanikio. Alikuwa anaota lakini hakumbuki anachokiota.
Amen. Amen. Asante sana, asante sana.